Waoga. We are coward. Very coward. Very coward.
Moja kati ya stori ambazo zinazungumzwa sasa hivi kwenye vijiwe, kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na kile ambacho mkuu wa mkoa wa Ruvuma RC Kanali Laban amekuwa akikifanya, hasa katika kutembelea au kuzungumza na makundi mbalimbali ya katika jamii ikiwemo viongozi wa dini, wafanyabiashara, machinga, wazee, bodaboda, bajaji pamoja na daladala. Lakini tulimuona pia akizungumza na wakuu wote wa idara wa mkoa wa Ruvuma na taasisi. Awamu hii amezungumza na kundi maalum la waandishi wa habari, ambapo waliokusanya waandishi wote mkoani Ruvuma kutoka kila wilaya na kuzungumza na kujua changamoto mbalimbali ambazo wanazipitia. Lakini amewasihi kuandika habari zenye kulinda na kutunza amani, waandishi wajiendeleze kielimu, lakini kutotumika kuchafua viongozi mbalimbali. Swala lingine alilozungumzia Kanali Laban ni mahusiano mazuri na viongozi, lakini amewataka wakuu wa wilaya na wakurugenzi kutoka sehemu mbalimbali mkoani Ruvuma kushirikiana na waandishi katika kuhakikisha wanatatua changamoto mbalimbali. Na lingine aliunganisha kwa kusema kwamba kutowachukia au kuwawekea kinyongo na chuki waandishi, hasa wale ambao wanaibua kero mbalimbali katika jamii, na badala yake waungane ili kuhakikisha wanatatua matatizo hayo. Lakini sasa moja kati ya vitu ambavyo viliibua hisia za watu wengi ikiwemo waandishi ambao waliwepo katika mkutano huo wa waandishi na mkuu wa mkoa huo, basi ni Bwana Juma Nyumayo, ambaye yeye alizungumza huku akimpongeza sana RC Kanali Laban Thomas, huku akimuhusisha na mkewe aliyemuita Mama Amina, mke wake huyo, ambaye alisema huwa anamfuatilia sana mkuu wa mkoa hasa katika hotuba zake, na anafurahishwa sana pale ambapo akitoa hotuba yake anajaribu kuhusisha verses. Bwana Nyumayo amesema verses au mistari ya Qur'ani pamoja na dini, kuhakikisha kwamba anatoa mafunzo mbalimbali ya kuhakikisha kunakuwa na amani, lakini kunakuwa na uadilifu mbalimbali. Sasa jambo lingine ambalo alilifanya Bwana Juma Nyumayo, mwandishi mwandamizi huyo, yeye alisema kwamba kuhusiana na waandishi wa habari kuwa na tabia za kuwa na vijimaneno maneno vidogo vidogo, na hapa aliwazungumzia hasa waandishi wa mkoa wa Ruvuma, na yeye alitumia neno la Kiingereza ambalo wengi hawakulielewa, neno hilo la coward, ambapo yeye alisema we are coward, we are very coward. Watu wengi walishangaa neno coward, pengine walikuwa hawajalielewa, na akisema hilo neno coward, pengine Bwana Juma Nyumayo yeye alikuwa anamaanisha nini, waandishi wako coward, na kuwafanya watu wacheke sana katika ukumbi huo, watu wafurahishwe sana na neno hilo, waandishi we are so coward, we are coward, we are very coward.
Nadhani umezungumza vizuri. Lakini pia mmeonyesha hamumjui kiongozi wenu. Nimesema lazima muwasome viongozi wenu. Kiongozi anasema hapa Kanali Laban Elias Thomas kwamba lumpen tu wa kawaida ambaye hajasoma, hajafanya, anaenda kwake haogopi. Hii ni shame kwa mwandishi wa habari. Tutakuwa tunatunga habari za uongo kwa sababu hatuendi kwa watu ambao wanahusika. Kwa hiyo hata wakurugenzi itakuwa unaona? Na mimi nakufuata wewe falsafa yako. Tena salamu natoa kwa Mama Amina. Amesema hivi, kama utakutana na yule mkuu wa mkoa, kamwambie hivi, alifurahi sana kutoa verses. Yaani unazungumza alafu unatoa verse kwenye Quran, verse kwenye Bible. Yaani amefurahi sana Mama Amina. Shemeji yako, nani wifi yako? Anasema yule ndio kiongozi. Kwa sababu yule ndio kiongozi. Na hapa umesema, unaona tumeambiwa sisi waoga. We are coward. Very coward. Waoga. We are coward. Very coward. Very coward. Na niliwaambia before, nikamwambia ninachokizungumza hiki mtakiona baadaye. Uongo kweli ndugu zangu? Mimi najua falsafa ya mheshimiwa.
Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Selous FM TZ, au kwenye mtandao wa X au Twitter tunaandika Selous FM TZ ili ya kuunganisha. Utakuwa umefanya vizuri kama utatufollow, lakini ukiweka comment yako hapo chini itakuwa ni vizuri sana. Naitwa Kristo Mkapinga, asante.
Selous TV, tupo pamoja.